اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. صدق الله العلي العظيم. وقالت العقيلة زينب عليها أفضل الصلاة والسلام: فوالله ما فريت إلا لحمك، ولا جزرت ما فريت إلا جلدك، وما جزرت إلا لحمك، ولتردن على رسول الله صلى الله عليه وآله بما تحملت من سفك دماء ذريته. صدقت مولاتنا العقيلة زينب عليها أفضل الصلاة والسلام. Kwanza napenda kutumia fursa hii kuwashukuru walioandaa hafla na hadhara hii ambayo inawakusanya wadau wa malezi ambao ni wazazi, walimu na watoto. Hawa ni wadau muhimu sana katika kuijenga jamii mpya kwa ajili ya mustakbali wa jamii yetu, kwa ajili ya maendeleo endelevu ya jamii yoyote ile. Wazazi wana nafasi kubwa sana katika kumtengeneza binadamu aliyekusudiwa na Mwenyezi Mungu ambaye ni Khalifatullah fil ard. Walimu wana nafasi kubwa sana katika kushirikiana na wazazi kumtengeneza binadamu ambaye amekusudiwa na Mwenyezi Mungu anayefaa kuwa ni khalifa katika ardhi hii. Niliombwa kutumia fursa hii miongoni mwa wengi katika mashehe, na mimi nichangie pale watakapochangia suala zima la kujitambua kwetu sote, lakini kwa vijana wetu, hasa wale ambao wanahitimu masomo yao ya sekondari. Na hili neno kujitambua limekuwa maarufu sana kwa walimwengu. Utaliita ni awareness, utaliita ni self actualization, vyovyote utakavyoliita, lakini ni maarufu sana kujitambua. Na swali dogo ni kwamba, je, tunajitambua? Je, wewe unajitambua? Je, Uislamu una vigezo katika kuzungumza suala zima la kujitambua?
Ulimwengu unapozungumza kuhusu kujitambua unakusudia nini? Na nimependa katika darsa yetu hii iwe ni sehemu ya mfululizo wa mazungumzo ambayo yanafanyika kila siku ya Jumamosi na Jumapili katika msikiti wetu wa Ansar al-Imamia. Leo ikiwa ni siku ya tano katika mfululizo huo, tutajaribu kuwakokota wale ambao hawahudhurii darsa wakatuelewa japo hawakupata mtiririko wa kwanza. Maneno ya Bibi Zainab akimwambia Yazid ni maneno ya msingi sana katika siku tukufu kama hizi, siku za Al-Aqilatu Zainab, siku za Bibi Zainab, siku za mateka wa Karbala, siku za 40 ya Imam Hussein. Maneno mazuri sana. Anamwambia Yazidi, fa wallahi, na apa kwa Allah, ma faraita illa jildak, hukukatakata, hukutoboa toboa ila ngozi yako. Hiyo ngozi ya Imam Hussein ulioitoboa, kwa hakika umetoboa ngozi yako. Wama jazarta illa lahmak, na wala hukukatakata nyama ulioikata Imam Hussein ila umekata nyama yako. Haya maneno yana siri kubwa sana. Huyu al-alima Bibi Zainab mwenye ilmu, al-aqila mwenye akili, anamwambia Yazidi hivyo. Kisha akamwambia wala taridanna ala rasulillah, na utafika mbele ya mtume siku ya kiyama, bima tahammalta min safki dimai dhurriyati, ukiwa unabeba majukumu na dhima ya kumwaga damu ya dhuria yake, kizazi chake. Sasa kwa nini iwe Yazid kumuua Imam Hussein, kumkatakata Imam Hussein, kutoboa toboa ngozi ya Imam Hussein? Kwa nini iwe maneno ya Bibi Zainab iwe Yazidi ndiye aliyejifanyia mwenyewe yale, ndiye aliyetoboa ngozi yake, ndiye aliyekatakata nyama yake? Kisha anaapa, fa wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, ma faraita illa jildak wama jazarta illa lahmak. Kwa nini? Haya ndiyo mambo ambayo lazima tuyatizame vizuri katika mazungumzo yetu ya leo. Sasa kujitambua. Mara nyingi ninaposikia neno kujitambua huwa inakuja katika mawazo yangu ile aya ya Mwenyezi Mungu inayosema wa fi anfusikum afala tubsirun, na katika nafsi zenu je, hamuoni? Mnazifahamu nafsi zenu? Wewe unajitambua? Pengine mtu akiulizwa atasema ndio najitambua, mimi ni mtoto wa kike, nimeshakuwa sasa hivi na umri kadha, kuna mambo kadha kadha ya hatari, kuna hili najitambua. Mwanaume hawezi kunidanganya, kwa hivyo najitambua. Kijana wa kiume atasema mimi nishakuwa, kuna makundi ya wavuta bangi, kuna madawa kulevya, mimi natakiwa niangalie masomo yangu, najitambua. Ni kweli huko nkujitambua, lakini hayo ni matokeo ya kujitambua kwa hakika. Si kujitambua, ni matokeo ya kujitambua. Lakini kujitambua ni kufahamu nafsi yako, wewe ni nani. Na Mungu anatutaka tujitambue na kutuambia wa fi anfusikum afala tubsirun, na katika nafsi zenu kuna mambo muhimu ya kuyatizama, je, hamuyaoni? Mambo ambayo mkiyafahamu vilivyo, kwanza mtamjua Mungu. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah, yoyote atakayefahamu nafsi yake atakuwa amemfahamu Mola wake mlezi. Yani atakuwa amefahamu dini. Awwalu dini maarifatuhu, mwanzo wa dini ni kumtambua Mungu. Ukisikia watu wana dini yao, ulizia Mungu wao tu. Ukishamjua Mungu wao utaijua ile dini. Kwa hivyo awwalu dini maarifatuhu, kumjua Mungu ndio mwanzo wa dini. Tauhidi ndio msingi wa awali wa dini. Unapoingia katika dini unasema la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha, awwalu dini maarifatuhu, ndio mwanzo wa dini. Sasa sisi tuna haja ya kuijua nafsi, kila mmoja aijue nafsi yake, na si jambo jepesi. Ndio tukazungumza katika darasa zilizopita tukasema hivi, yule bwana mtaalamu mwanafalsafa mkubwa Alex Carrel alipoandika kitabu Man the unknown, al-insanu dhalika al-majhul, ni kwa sababu binadamu bado ni majhuli, hajulikani. Hatujamjua bado binadamu sawa sawa. Tumewekeza nje ya binadamu, tumewekeza katika kuzalisha bidhaa nzuri. Kuna mashirika ya viwango yanaweka viwango vizuri vya bidhaa, lakini viwango vizuri vya binadamu, binadamu ili awe binadamu mwenye viwango, ulimwengu haujawekeza hapo kuzalisha binadamu mwenye viwango. Kwa lugha ya Kiqur'an tunasema anayefaa kuitwa khalifa wa Mungu katika ardhi. Na elimu lazima iwe inalenga katika kumzalisha binadamu mwenye viwango, la sivyo itakuwa haina maana. Kwa hivyo kujitambua ni kutambua nafsi yako kwanza, kwa mujibu wa mtazamo wa Qur'an. Unaijua nafsi yako vizuri? Unajua vitu vilivyojijenga katika wewe? Unafahamu inner world ndani yako, ulimwengu wa ndani uliokuwa nao, au unafahamu outer world, ulimwengu wa nje tu, hivi unavyoviona na wale binadamu unaowaona, macho unayoyaona, miguu unaiona, lakini ndani pamejengwa na nini? Kwa sababu macho hata mbuzi anayo, miguu mbuzi anayo, tena amekuzidi minne. Kuna wanyama wana maumbile na wanavutia kuliko hata binadamu, kama tausi na wengine. Kuna wanyama kama ni kasi wanakwenda zaidi kuliko binadamu. Kuna wanyama ambao kama nkunusa na kuweza kugundua jambo wamemzidi binadamu, mpaka binadamu anawatumia kugundua vitu. Tumia panya, atumie nguruwe, atumie mbwa. Kwa hivyo kama vipimo ni vya nje tu, tumezidiwa sisi na viumbe vingi ambavyo si binadamu. Lazima tujue kwamba nafsi tukiitambua kupitia akili zetu ambazo tumepewa, na ndio uniqueness yetu, utofauti wetu na viumbe vingine, pale ndipo tutakapokuwa sasa tunajitambua. Na tufahamu kwamba adui mkubwa wa binadamu sio yule jirani yako, yule anayekukorofisha, wala si yule mnayefanya naye kazi pakawa na conflict of interest, kuna maslahi fulani mnagombania, wala si yule mumeo au mkeo mlogombana mkaachana, wala si yule mnaotofautiana naye madhhab na aqida. Adui mkubwa wa binadamu ni nafsi yake. Akiishinda hao wengine wote hawamwezi tena huyu binadamu. Na hili ni jambo la msingi sana tulifahamu. Unajitambua wewe? Unafahamu kwamba unatembea na adui yako, anakuandama, uko naye? Adui aliyemfanya Yazidi kuwa Yazidi, aliyemfanya Firauna aitwe kuwa ni Firauni, aliyemfanya Karuni aitwe kuwa ni Karuni, aliyemfanya Kabili kuwa ni Kabili aliyemuua ndugu yake, huyu aliyewafanya wote wawe na sifa hizo ndiye adui yetu sisi sote, kwa sababu sote tuna uwezo wa kuwa viyazidi vidogo vidogo, vikaruni vidogo vidogo, vifirauni vidogo vidogo, kwa sababu ya huyo adui mkubwa ambaye ni nafsi. Sasa hili ni lazima tulielewe, na hapa nitazungumzia nukta fulani muhimu, kwa sababu mara nyingi sisi sote binadamu, na hasa vijana wanaokulia, vijana wa level ya sekondari, na ujana ni maji ya moto, mara nyingi sana wanataka uhuru, na mara nyingi wanaamini tumeshakuwa, si watu wa kuambiwa ambiwa fanye usifanye. Lakini jambo la msingi ni kwamba si kila mara uhuru ni kufanya kila unalolitaka. Ni makosa kuamini kwamba uhuru maana yake ni kufanya kila unalolitaka, kwa sababu ikiwa hiyo ndio maana ya uhuru, maana yake itakupeleka katika utumwa wa vile unavyovifanya. Uhuru huo utaishia katika utumwa. Utumwa wa nini? Wa ngono. Mtu ni mtumwa wa ngono, hawezi kuacha, kama yule sahaba tuliohadisia katika vipindi vyetu vilivyopita katika darasa zetu, aliyomwambia Mtume, mimi bwana yote nimeyakubali, lakini hili la wanawake Mtume mimi siliwezi, hili tu nisamehe, kwa sababu alikuwa ni mtumwa, mtumwa wa ngono. Kuna mtumwa wa sigara, kuna mtumwa wa mirungi, kuna mtumwa wa uraibu mwingine na mwingine na mwingine. Mwingine ni mtumwa wa kusengenya, yaani kupita siku hajasengenya ni vigumu, ili asisengenye jasho linamtoka, kuzuia tu kujisengenya.
Sasa mtu akifikia pale tayari ule uhuru wake umevuka mipaka, unampelekea katika nini? Utumwa wa zile tabia. Na hii ndiyo maana ya uhuru katika Uislamu, uwezo wa kusema hapana. Na si kila kusema no ndiyo maana yake kuwa na self control, uwezo wa kudhibiti nafsi. Mara nyingine kusema ndio, mara nyingine kusema ndio ni uhuru. Lakini kusema no mara nyingi ni muhimu, kwa sababu sheitani kama alivyosema Mtume anatembea kwa binadamu kama damu inavyotembea. Kwa hivyo mwanamke au binti anayejua yes to yes, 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 tunajua hatari yake. Kwa hivyo lazima ajue no, bali atumie no kabla ya yes, ili akithibitika na ukweli wa yule anayemshawishi pale, nafasi ya yes ndio itakuja. Sasa tunaishi katika mazingira, ili tufahamu nafsi na kwamba ndio adui mkubwa, tunaishi katika mazingira ambayo hili jambo ni zito sana. Zito kwa maana ya neno uzito. Na ndiyo maana Mtume akaliita ni jihadu nafsi kwa hadithi iliyopokewa na Imamu Ali. Marhaban biqaumin qadaw aljihad al-asghar wa baqiya alayhim aljihad al-akbar, kwamba hii ndiyo jihadi kubwa, kupambana na nafsi. Kwa sababu unaweza ukaishi katika mazingira ya watu wachokozi. Kuna watu wachokozi, kuna majirani wachokozi, kuna marafiki wachokozi, kuna watu ambao kuwa rafiki naye ni tatizo, kuwa adui naye ni tatizo pia. Yaani wewe kuwa rafiki na yeye hutosalimika, na pia ukimwepuka usalimiki. Kuna watu ukisema ni tatizo, ukinyamaza ni tatizo. Sasa bora kwamba unyamaze, kwa sababu hajawahi kujuta mja kwa kunyamaza, lakini mja anaweza kujuta kwa kusema. Sasa katika kile wanachoita classical theory, an-nadhariyat al-klasikia, nadharia za zamani ambayo ina nguvu bado, ni nadharia ya mtu anaitwa Abraham Maslow. Nadhani mmesoma mashuleni kule, mahitajio ya msingi ya binadamu ni yapi? Kuna hatua mbalimbali ameziweka huyu bwana. Si muhimu sisi kuzijua hatua hizo, tunalenga ile hatua ya mwisho. Hatua hizi kuna zile haja za binadamu za msingi zinaitwa alhajatul jasadiyya, kwamba ni haja za msingi za binadamu, basic needs. Lazima binadamu ale, alale, avae, anywe, apumue. Hizi ni haja za msingi za mwili wake, zinaitwa physiological needs, alhajatul jasadiyya, mwili unahitajia. Na huyu Abraham Maslow anasema mtu hawezi kuvuka haja ya pili kabla hajakidhi haja ya kwanza. Kwa hiyo kila binadamu anahitajia hivi. Hili ni kweli. Lakini akikua zaidi kuelekea ubinadamu, yani anakiendelea kuwa binadamu zaidi, anakuwa na haja, akishamaliza hizi, anahamia haja za pili. Haja za pili zinaitwa alhajatu lilamni au hajatun lilamni, safety needs. Amani na usalama, utulivu ni haja ya binadamu. Haya mambo yana mjadala, kwa sababu ukisema kwamba hawezi kuhitajia haja za juu kabla ya za chini, yani binadamu hana haja ya amani kama hajapata chakula. Haya ndiyo maana ya maneno ya Maslow. Lakini mimi naulizeni swali, lau pakiwa na chakula hapa, tunakula biriani yetu na kuku, pakatokea tetemeko la ardhi, wangapi watabaki? Pakitokea tetemeko la ardhi wakati tunakula, wangapi watabaki? Mjue wale wanaokufa njaa kwa sababu ni wakimbizi, walikimbia maeneo kwa sababu ya kukosa amani. Kwa hiyo kuna haja ya kujadili hizi kwa mujibu wa uhalisia na mujibu wa Qur'an. Falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. At'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Hakuna tadriji, na wao haidulishi tadriji.
Ni haja za kawaida, lakini Maslow ameziweka katika mtiririko kwamba huhitaji amani na usalama kama hauna haja za mwili kwanza, hujazipata, hujafulfill. Sasa huko si muhimu, tunakwenda katika alhajatul ijtimaiya, kwamba una haja za kuwa una jirani, una jamaa, una intimaa. Wenzako mmashia, wenzako ni Waislamu, kabila lako ni Wapare kwa mfano, Yani una intimaa, taklidi yako ni ya fulani, yani una watu wenzako. Hizi ni haja za kijamii ambazo binadamu hawezi kuziepuka. Lakini ni hatua ya tatu baada ya kukidhi zile haja za kwanza. Binadamu hana shida ya haja hizi zote kama hajamaliza ya kwanza na ya pili. Alafu twende katika haja ya nne, litakdiri. Binadamu ana haja ya heshima, esteem. Hizi ni haja za binadamu bwana. Unapofikia mahala ukatukanwa na kuaibishwa kwa sababu unakula chakula fulani, umekaribishwa katika nyumba ya fulani, ukadhalilishwa, alafu na wewe ukaendelea kula. Alafu kuna mwingine kadhalilishwa, alialikwa, akaamua kwamba aondoke na kuacha chakula. Hawa ni watu tofauti. Hawa ni watu tofauti. Aliyevuka daraja akafikia hatua hii, anayehitajia heshima na takdir, hawezi kukubali kudhalilishwa kwa sababu ya chakula, kwa sababu kavuka daraja. Lakini kuna haja ya mwisho ndio nilokusudia mimi, alhajatu litaqdiri dhat. Hii inaitwa self actualization, ndio ya mwisho. Ukifikia hapo ndio yale maneno ya Imamu Ali, yani maana ya self actualization kwa hakika ni mtu kufikia katika arridha wal qanaa, kuridhika na kukinai. Arridha wal qanaa, kama tunavyomwita al-Imamu Ridha, ni yule aliyeridhika na akakinai na qadhaa ya Mwenyezi Mungu na kadari yake. Je, umekinai wewe? Ni jambo gumu sana. Na mwenyewe mtaalamu huyo akasema ni watu wachache sana waliofikia self actualization. Kwa lugha ya Kiislamu ni watu wachache sana waliofikia mahala wakazitakasa nafsi zao. Qad aflaha man zakkaha. Maana ya tazkiyatun nafs, kudhibiti nafsi. Neno tazkia lina maana mbili. Ya kwanza ni kuitakasa, wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur. Maana ya pili ni annumuu, kukua. Kwa hivyo binadamu kama anavyokuwa mwili wake, vile vile anakuwa kinafsi, kiroho. Tazkiyatun nafsi maana yake ni binadamu kukua, lakini anakuwa kimaadili, anakuwa kiutu, na hili ni jambo la msingi sana. Wazazi na walimu wanapotizama mtoto wao kukua kimwili tu, kwamba mashaallah ameanza kukaa sasa, mashaallah anaanza kutembea, mashaallah anasimama, anakwenda mbio, anakula mwenyewe, anazungumza vizuri, lazima watizame kukua kiroho, kinafsi, kwa maana sasa amekuwa kiasi gani katika mambo ya kiutu. Hili ndilo tunalolikosa sisi, na hii ndio maana ya tazkiyatun nafsi. Ukuaji huu ni muhimu sana kwa binadamu katika kuelekea ubinadamu. Sasa nielekee kwa vijana wetu. Mnapokwenda katika makundi mbalimbali, umemaliza kidato cha 4 unakwenda kidato cha 5. Ukimaliza kidato cha 5 cha 6, inshallah unaingia katika chuo, unaingia college, unaingia university. Hivi ulivyopendeza na hijabu yako, hivi ulivyopendeza na kanzu yako na kilemba, Muislamu mzuri mashaallah, pengine ukaingia hivyo university na dini yako, mwaka wa kwanza tu unatosha. Ukirudi hapo unalegeza suruali, ukirudi hapo unavaa kimini. Umekosa nini? Umekosa self control, dhabtu nafs, tazkiyatu nafs, kuweza kuidhibiti nafsi. Yale mazingira ya pale yamekubadilisha kiasi kwamba umekuwa mtu mwingine. Haya ni mambo ambayo tunayaona kila siku.
Na hili halihusu vijana tu hawa, linatuhusu sisi sote. Wakati tulipokuwa tukija huku nikumwambia mzee mmoja kwamba vijana wa sasa hivi sio tuwalaumu tu, tuwaonee huruma, kwa sababu changamoto walizokuwa nazo sisi hatukuwa nazo, na wanaokuja changamoto zaidi, yajao yanachukiza zaidi, sio yanafurahisha zaidi. Kwa maana ya kwamba wewe mtu mzima sasa hivi una miaka 50, 60, lini uliwahi katika maisha yako kuanza kuona picha za ngono? Lazima tuzungumze wazi. Lakini anayefaa kuwa mjukuu wako ameshaziona kabla yako. Sasa hii ni changamoto. Lazima pawepo na huruma vile vile katika kuwalea hawa, kwa sababu wanaishi mazingira mazito kuliko mazingira yetu. Hakuna kinachoweza kuokoa mtu zaidi ya uwezo wa kudhibiti nafsi. Hauwezi ukamchunga mwanao, hauwezi kabisa. Mbuzi wasiokuwa na akili kuwachunga ni tabu. Itakuwa mwanao mwenye akili anayejua namna ya kukuchenga, anayekwenda shuleni masaa mengi uko naye, uko kazini. Kwa hivyo kumfundisha kudhibiti nafsi yake ndiyo silaha kubwa kuliko mengine yoyote. Yaani ajitawale yeye mwenyewe, aweze kusema hapana yeye mwenyewe. Yaani wewe unatakiwa ujenge uwezo wa kusema hapana, na mzazi asaidie katika kukujenga kuweza kusema hapana. Ndio mtaona viongozi wa kidini wana nafasi gani katika kuujenga ulimwengu wa leo. Hii ndio changamoto kubwa tuliokuwa nayo. Sasa swali likiwa ni kwamba tutawezaje? Majibu yanahitajia kiasi majibu zaidi ya 10 takriban. Namna gani unaweza kuwa na self control, kuidhibiti nafsi yako huko unapokwenda, namna unavyokuwa wewe, kwa sababu ni ushamba ifikie mahala unaoa hujajua mwanamke. Ndio dunia inavyotufundisha. Ni ushamba kwa binti anaolewa hajajua mwanaume. Na kujua mwanamke na mwanaume katika lugha ya kisasa ni kutembea, ni kufanya, wakati ambapo wanatakiwa wajuane kwa maana ya kujua sifa zake, tabia zake, anapenda mambo gani, anachukia mambo gani, ili uifahamu ndoa. Lau kama tukiuliza ni vijana wangapi ambao hawajaoa bado na mabinti wangapi hawajaolewa bado ambao hawajawahi kushiriki kitendo cha ndoa, mnaweza mkaona ni swali la kama wanavyosema vijana la kiushu, la nini, uzushi. Lakini ukweli lau kama Mungu akifichua ni vituko, kwamba huyu kijana leo anayekwenda kuposa ndio mwanamke wako wa kwanza, huyu binti anayeolewa leo hii, huyo mwanaume ndo, huyo mume ndio mwanaume wako wa kwanza. Tizameni jamii ilivyochafuka. Sasa hakuna kitakachosaidia zaidi ya hiyo self control, uwezo wa kudhibiti nafsi. Nukta ya kwanza tumeizungumza kwa wale wanaohudhuria darasa nzima hatukumaliza, lakini sasa tunaiendeleza kwamba hatua ya kwanza ni kufahamu kwamba kila utakalolifanya ambalo halifai kwa mujibu wa vigezo vya jamii, zile values, alqiyamu, mambo ambayo yametizama yana thamani katika jamii yako, ni mambo ya kimaadili, ukiyaepuka, si tunasema mambo yaliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu, jambo la kwanza madhara yanarejea kwako. Ukifahamu hilo, ni moja katika njia za kukutia nguvu kuwa na self control. Hajafanya mja maasi yoyote yale ila madhara ya maasi yale yakarejea kwake. Hii ni hatua namba moja, ujue. Sasa unamdhuru nani wewe? Ukitizama aya za Qur'ani utaona hilo. Mwenyezi Mungu anasema latublawunna fi amwalikum wa anfusikum, kwa hakika mtapewa mitihani. Na hapa kilugha maana yake ni wallahi latublawunna, kaapa Mwenyezi Mungu, lazima mtatiliwa mitihani katika mali zenu na nafsi zenu. Sasa ukipata mtihani huo, namna ya kushinda kwanza ni kuwa na udhibiti wa nafsi katika mtihani wowote ule.
Na vipi utakuwa na udhibiti wa nafsi? Fahamu kwamba chochote ambacho hakifai ukikifanya, anayedhurika wa kwanza ni wewe. Sasa kwa nini ujidhuru? Hakuna mtu aliyezini mpaka akafikia mahala akashiba. Mlimuona huyo? Sasa wewe kwa nini unaingia njia hiyo? Hakuna aliyewahi kuiba mali mpaka akasema zimetosha sasa jamani. Umeshawahi kumuona? Hakuna binadamu aliyewahi kuondoka duniani anasema agenda zangu zimekamilika. Hao ni Ahlul Bait tu kina Imam Ali waliosema fuztu wa rabbil Kaaba. Kwa hivyo hatumalizi. Ukishafahamu hivyo, kwa nini ujidhuru? Ukifungua mlango wa maasiya, umefungua mlango wa kufanyiwa maasiya. Na tulisoma hadithi ya Mtume. Mtu akikufanyia jambo ambalo halipo, tizama zile consequences za madhambi, athari za madhambi. Na Mtume kupitia Qur'an anatufunza, anasema wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, ovu halifanani, halilingani na jema, jema halifanani na ovu. Idfa billati hiya ahsan, ondosha na sukuma ovu kwa kufanya jema. Kuna watu hata umfanyie wema bado anakuwa mwovu kwako, lakini bado wewe utakuwa mshindi. Anapokukosea mtu, wazungu wanasema anapokuprovoke mtu, ukakasirika, ukazungumza maneno ya ukali, kwa lugha nyingine ya kisaikolojia, amekuweza yule, amekuweza. Lakini unaponyamaza akaropokwa mpaka akamaliza, wewe umemweza. Sasa kwa nini unakubali watu wakuweze? Kwa nini mtu mwingine akuathiri wewe, akufanye utokwe na jasho? Lakini ukitulia kimya, ukadhibiti nafsi yako, utakuwa umemweza, kwa sababu lengo lake ni kwamba uumie, na wewe umeonyesha athari za kuumia, kwa hivyo kakuweza. Kwa hivyo mwerevu ni yule ambaye hachokozeki, anaweza kustahamili maudhi ya wengine kama alivyostahamili Mtume. Hili ni katika udhibiti wa nafsi. Ndio unaona watu siku hizi wanasema, kaniharibia siku yangu. Kwa nini mtu akuharibie siku? Ana uwezo gani wa kuharibia siku yako? Kisa nini? Kakutukana barabarani na wewe ukamtukana, ukachukia, ukakosa raha, unasema kaniharibia siku yangu. Si umetaka mwenyewe? Lau ungenyamaza siku yako isingeharibika. Kwa hivyo kumbe kukasirika kwako ni kuharibu siku yako. Madhambi yanaleta halaki. Fa ahlaknahum bidhunubihim, Qur'ani inasema. Na ndio utaona Al-Aqilatu Zainab anasema fa wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, ulichokifanya Yazidi umekifanya dhidi ya nafsi yako, wewe ndio mdhurika mkubwa. Ma faraita illa jildak, hujaitoboa toboa ila ngozi yako wewe Yazidi. Wama jazarta illa lahmak, na hujaikatakata ila nyama yako, kwa sababu unapofanya maasia unajifanyia nafsi yako kabla hujamfanyia mwingine. Ukilifahamu hilo itakusaidia katika nini? Dhabtu an-nafsi, kwa kujua unajidhuru mwenyewe. Tizameni Qur'ani inavyotufunza. Aya hii nataka tuisikilize wote kwa pamoja ili ufahamu kanuni hii mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu anasema hivi: wa idha hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakinu farzuquhum minhu waqulu lahum qawlan ma'rufa. Katika mgao wa mirathi wakihudhuria watu ambao hawastahiki kupewa mirathi, lakini katika jamaa wamelelewa nyumba hiyo, wameishi nyumba hiyo, mtawaambia tu nyie bwana muhusiki, kaeni pembeni, wapeni chochote, si ndio? Farzuquhum minhu waqulu lahum qawlan ma'rufa, waambieni maneno mazuri, sio munkar, japo hawastahiki kupewa ile mirathi. Kisha Mungu akahitimisha kwa aya anasema waliyakhsha alladhina, na waogope wale ambao Law taraku dhurriyatan dhi'afan, lau kama wataacha kizazi watu madhaifu hawajabaleghe bado, khafu alaihim, wakahofia kwamba wataishi vipi hawa nikiwaacha wanangu. Falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida, na wamche Mwenyezi Mungu na waseme kauli ya sawa sawa. Nini maana aya hii? Maana aya hii ni kwamba unapojali mayatima wa watu na wewe una yatima wako, uko katika hali unahofia kwamba utaondoka uwaache ni wadogo, basi Mwenyezi Mungu atawatizama mayatima wako. Waliyakhsha alladhina law taraku dhurriyatan dhi'afan, na wahofu waogope wale ambao lau wakiacha kizazi watoto madhaifu, wanaogopa kuhusu maisha yao, mirathi yao, maami watawapokonya, mashangazi watawapokonya, wanaogopa hilo. Lakini swali ni kwamba na wao wanaohofu hayo wanafanya nini juu ya mayatima wa wengine? Maana ya aya ni kwamba kujali mayatima wa wengine ni kuwekeza kwa mayatima wako kesho ukiondoka. Huu ndio mwangwi wa amali njema na ndio mwangwi wa amali ovu. Reflection ya amali yoyote njema au ovu, kwamba inarejea kwako. Ukifahamu hilo, kwa nini ufanye madhambi? Kwa nini ushindwe kuidhibiti nafsi wakati unajidhuru mwenyewe? Tizameni namna madhambi yanavyofanya katika dua yako mail, Allahumma ighfir li adh-dhunuba allati tunzilu al-bala. Kwa hiyo kuna madhambi ambayo yanateremsha balaa, sio? Hii dua Kumail ni maneno ya Imam Ali. Kuna madhambi ambayo yanazuia dua kwenda kwa Mwenyezi Mungu, taqta'u raja. Sasa kama madhambi yana athari hizi, kwa nini tunaendelea kuyafanya? Sasa hii ni hatua ya kwanza ya kumsaidia mtu kuweza kuidhibiti nafsi yake, kufahamu athari za madhambi unayoyafanya kwamba zinarejea kwako kabla hazijaenda kwa mwingine. Kwa hivyo hakuna haja ya kujidhuru, kwa sababu unajifanyia wewe mwenyewe. Wama dhalamnahum, hatujawadhulumu, lakini wao wamekuwa wakidhulumu nafsi zao. Ndugu zangu, nisingependa kurefusha katika nafasi hii, ningependa kusema kwamba vijana wetu waliokuwa katika masomo yao ya sekondari na wanaosoma masomo ya kisekula wanahitajia kujitambua kama ambavyo sisi tunaoitwa kuwa ni wazee, wazazi, kina mama, kina baba, tunahitajia kujitambua, lakini na kuwafundisha watoto uwezo wa kudhibiti nafsi zao, uwezo wa kusema hapana. Kumzuia mtoto kutokuwa na simu si hoja kwamba hawezi kutumia. Na nyie mna watoto wengi hamjawanunulia simu, lakini wanajua kuzitumia kuliko nyie. Dawa ni kuwafundisha kuweza kudhibiti nafsi zao. Kumzuia mtoto kutoka nyumbani si dawa ya kumzuia asiharibike, bali kumfundisha kudhibiti nafsi yake ndio njia nzuri ya kumzuia mtoto kutoharibika. Sababu kesho ataondoka, hayuko na wewe. Haya masomo yatampeleka kesho Mara, wewe huna mjomba wala shangazi huko Mara, peleka Musoma huko, peleka Mwanza huko, yuko peke yake. Ndio wale wakifika kule anakaa bodi ni mtoto wa kike na wenzake, na mzazi anajua yuko shuleni bodi, kisha anafanya biashara mbili mbili, biashara ya masomo na biashara nyingine. Kwa sababu gani? Haujamfunza kudhibiti nafsi yake. Kwa hivyo tufunze watoto kumtambua Mungu, kumwogopa Mungu, kuweza kudhibiti nafsi zao, na wala isiwe kwamba udhibiti wa nafsi wewe unao, wewe mzazi. Ukiwepo anadhibiti nafsi yake, haupo hadhibiti nafsi yake. Na hata wanafunzi katika hauza, si milango ipo na madirisha si yapo, na mara nyingine na ukuta tukaweka, lakini yule wa kutoroka atatoroka tu. Huwezi ukajua saa ngapi karuka ukuta. Unaweza kujiuliza ametokaje.
Lakini mkijifunza kudhibiti nafsi, hakuna haja ya kuweka mlinzi. Hivi leo hii ukiangusha 10,000 utaletewa, itatangazwa hapa. Hapa tulipokuwa sisi, mtu akiokota 10,000 italeta hapa mbele. Unaona hali zetu zilivyokuwa. Kwa hivyo udhibiti wa nafsi ni pale utakapo mtu hajakuona yote unasema lakini si ya kwangu hii. Kisha unaileta mbele hapa, alafu kisha ileta, jamaa kuna 10,000 imeokota. Jamaa, oh. Kisha watu wanakuzana, oh fala huyu jamaa huyu. Yaani kila mmoja anamwambia mwenzake fala kweli huyu. Mimi saa hizi ningeshanunua kitu fulani. Sasa hii inamaanisha kwamba hatuna udhibiti wa nafsi. Namalizia kwa kusema, pamoja na kuwa elimu ni muhimu sana, lakini vijana, pale unapokuwa huna kikwazo cha elimu na vikwazo vingine, usichelewe kuoa au kama ni wa kike kuolewa. Na wazazi msiwacheleweshe. Hili ni jambo la msingi. Kama elimu imekuzuia kuolewa, ukiingia chuo tu usichelewe. Hili ni jambo la msingi sana. Wamechelewa wengi wakajuta. Usichelewe. Wazazi msiwacheleweshe, hawa ni watu wazima hawa. Nyie hamjui tu. Na nyie vijana mnangojea nini? Upepo wa kisulisuli uwaletee. Kwa hivyo fanyeni haraka muoe. Ni muhimu sana. Na Mtume amehimiza juu ya kuoa mapema. Ahlul Bait ndivyo walivyofanya. Na mtu anapooa mapema anakuwa kiakili. Hawezi kwenda kukaa gengeni kwa anapiga domo wakati akirudi nyumbani anadaiwa chakula. Lazima ajifunze kutumia muda, kwa sababu akirudi atadaiwa. Kwa hivyo ndugu zangu, nawahimizeni wazazi, msicheleweshe vijana kuoa pale panapokuwa hakuna kikwazo. Na vijana na nyie, sio mkiambiwa mnasema mwakani inshallah. Kila mwaka ni mwakani tu, mwakani inshallah. Hapana. Nenda mbio kaoe. Kijidai kwamba hakuna wa kumuoa bado, maanake wewe malaika umetimia, umekamilika. Hapana. Jamii ndio hii hii tu. Kama imechafuka na wewe uko ndani ya jamii. Na bahati mbaya yule muovu wa kupindukia mwanaume mzinifu anataka mwanamke si mzinifu ndo amuoe. Kila ukimwambia anasema sijapata bado, lakini anazini kila siku. Lau kama ungesema sijapata lakini unasubiri tungekuelewa. Lakini sijapata lakini una huyu una yule, messages sijui nini, Snapchat sijui snap nini, mimi sijui mnahitaji vile. Umejaza simu vituko, alafu unasema muda bado. Ndugu zangu, hii ilikuwa tu wanasema kuchomekea. Nasallallahu alauna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.